Hapa hii barabara baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara. Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno. Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu, wapekue popote, yani stage by stage.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha amepiga marufuku mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara ya Nyashishi Fela wilayani Misungwi mkoani Mwanza kupitia kampuni ya Lukambo Constructor kutopatiwa kwa mara nyingine zabuni ya ujenzi wa barabara za wilaya hiyo baada ya kubainika kujenga madaraja mapya chini ya kiwango pamoja na kuchelewesha miradi ya ujenzi wa barabara hizo. Rai hiyo imetolewa mara baada ya mkuu wa wilaya hiyo kufanya ziara ya ukaguzi katika barabara yenye urefu wa kilomita 8 iliyopaswa kujengwa kwa kiwango cha changarawe, huku mara kadhaa mkandarasi wa ujenzi amenyooshewa kidole kuwa kikwazo ilhali ameshalipwa na serikali milioni 100 kati ya milioni 212 za kuanza kazi. Hatua hii ikamlazimu kiongozi huyu kutoa maelekezo ikiwemo kupiga marufuku mkandarasi anayetekeleza mradi huu kutopewa zabuni ya ujenzi katika wilaya hiyo ili kuwa funzo kwa wakandarasi wengine.
Kikao
Kwani jana ndo kamanda wa TAKUKURU amekuhitaji? TAKUKURU si ulihitajika tangu wiki ngapi zilizopita?
kama wiki moja hivi, wiki moja.
Eh? Kwa nini ulikimbia sasa?
Sikukimbia, kulikuwa kwenye majukumu ya kazi kidogo.
Kwa nini hukumwambia upo kwenye majukumu ya kazi? Kama ni Dar es Salaam, kuna excuse. Kama ni Dodoma, nipo Dodoma na majukumu ya kazi, nitarudi siku fulani nitakuja.
Tuliongea kwenye simu, kaambia kuna mtu ambaye nimemwachia ofisi pale ofisini.
Mbona hakumfuata? Kwa yeye kamanda ndio azunguke anawatafuta nyie.
Hapana, sio.
Huyu mkandarasi hukumwambia aje?
Nilimwambia aje, lakini nashangaa mpaka sasa hivi nampigia simu hapokei. Ndio alijua kwamba kuna ziara kule wake, nilimtumia na message.
Kwa manager, wewe sikiliza.
Ndio.
Tena ujitahidi sana.
Asante.
Sitaki vita na wewe.
Sasa.
Barabara hii tusije tukakuta imekwama hapa, watu maji yamejaa kwa sababu ya wewe na huyo mkandarasi wako. Hiyo habari hatutakubaliana nayo. Tulishindwa kupitisha mwenge hapa kwa sababu ya uzembe wenu mdogo tu. Ukawa na visingizio vingi. Kipindi chote cha ukame barabara hii haikutengenezwa. Leo mvua zinaanza ndio mnaanza kuweka vifusi hapa. Kwa hilo hatutakubaliana nalo. Kwa nyinyi fanyeni kazi, tusije tukakuta gari imekwama au mwananchi ameshindwa kupita hapa. Na yeye yasema wananchi hawa, nyinyi wakati hawa wanaitukanisha serikali, nyinyi mpo huko mbali kuu mnakula maisha, wala hamjui nini kimetokea huko. Kwa na hilo hatuwezi kukubaliana nalo. Na huyu mkandarasi nasikia barabara zote anapewa yeye. Sasa najua wewe hutoi barabara, wewe hutoi tenda, inatolewa huko mkoani. Nani das?
Naam.
Mwandikie rasi barua kwamba huyu mkandarasi huyu kwanza hapa tusije tukamsikia.
Sawa. Sawa.
Barabara zote anatukanisha serikali na wananchi. Ukienda ile barabara inaitwaje ile, ukitoka Usagara kwenda Kagera, ile barabara hakuna kitu kilichofanyika. Baada ya kuhamisha mwenge kutoa hapa tupeleke kule ilishindikana, lakini mpaka sasa hivi pia hakuna kilichoendelea. Ukitoka pale Usagara, ile barabara kutoka Usagara kwenda Idetemia, nayo ni huyo huyo mkandarasi, hakuna kilichofanyika. Unatoka, kuna barabara inatoka Kijima unaenda sijui ni Mwamaguha kule mpaka boda ya Kwimba. Ile barabara imelipa hela zote, lakini kuna makaravati yote yanayotakiwa kuwekwa pale hata moja halijawekwa.
Sawa.
Misasi Mwasagera ni huyo huyo mkandarasi, yeye ndo anapewa barabara zote, lakini hakuna anachokifanya. Kwa muandikie sisi, unaweza ukamsumbua huyu manager, lakini kumbe naye ana bosses ambao wanamsumbua, hana cha kufanya.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe mwandikie kwamba huyo mtu wao kama wanamhitaji wampe barabara, lakini sio hizi.
Nimelipokea. Sawa.
Makandarasi wanatembea wanatafuta kazi, hawapewi kazi, anarundikiwa zote. 90% za barabara mkoa wa Mwanza anayo huyo mkandarasi. Yeye ana nini? Mbona hamalizi? Alafu ukimwambia anasema nipo busy na kazi nyingi. Hizo kazi anapewa na nani? Serikali hii. Kwa hiyo tumpe barabara zote akae nazo, alafu aseme yupo busy ana kazi nyingi. Yaani yeye ndio peke yake mkandarasi. Sasa unaweza ukamsumbua huyu manager, kumbe na yeye hana namna, lakini na wewe una uzembe wako mwingi tu. Unao vijana pale, aidha huonekani ofisini au una shida gani? Sasa hao vijana kama unashindwa, wanakushinda, waripoti kwenye mamlaka zako.
Maelekezo mengine yametolewa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza mradi huo.
Hapa hii barabara baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara. Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno. Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu. Wapekue popote, yani stage by stage. Pitia barabara zote hizo nilizokutajia. Yaani asikubabaishe mtu. Na wewe wakati wanakutafuta unasema unasafisha bastola yako, umenunua mafuta, unasafisha bastola, atakaye kusogelea, aidha ujiue wewe au upige mtu risasi. Nani? OCD. Hiyo bastola mumnyang'anye. Afate taratibu upya za kumiliki silaha. Sio nidhamu ya mtu anayemiliki silaha anatishia watu. Mimi sina matatizo na wewe.
Katisha
Inawezekana kabisa na upo katika tension. Kama hizi barabara hutoi wewe tenda, obviously inawezekana hata huyu contractor huna say naye. Lakini uwe mkweli. Tukija hapa sisi tutakubomoa wewe. Inawezekana hata hujui chochote. Hata hizo hela zinatolewa kwa nini? Wanachoficha hapa ni nini sasa? Fuatilia hata hizo hela walikuwa wanatoa kwa ajili ya nini? Wanampa nani? Milioni 15 imetolewa. Na huyo kijana anaitwa Boni. Ni Boni au nani? Huyo wa TARURA.
nani kosea.
Hosea. Yani umhoji mpaka kijulikane kila kitu. Na huyu manager mhoji nyaraka zote alizokuwa anaficha akupatie. Asipokupatia wewe niambie. Lazima tumalize hii mizozo midogo midogo. Tunakuja kuchafuka, serikali inachafuka kwa vitu vidogo tu. Mtu mmoja tu amekaa ofisini anachafua serikali. Tumeelewana bwana? Nasema inawezekana hujui, toa ushirikiano. Kamanda atakukula anachohitaji mpe. Kama umekula wewe, basi wewe mfikishe mahakamani. Kama ni yeye anahusika mfikishe. Lakini muhoji, hakuna nyaraka hata moja ibaki. Kila unachokihitaji mpaka ujiridhishe barabara zote tulizokuambia. Na wewe utoe recommendation katika mamlaka zako. Huyo mkandarasi kwa yeye tu apewe barabara zote, alafu anatusumbua. Sasa hii hao wananchi tunakuja kuambia nini? Hii mvua tunaambiwa tuna El Nino. Ikimwagika leo hapa watu watapita hapa. Eti watapita hapa leo. Leo ikimwagika mvua. Alafu tuseme mkandarasi tulimpa kazi nyingi. Ni sahihi?
Sasa
Ndio tuwajibu hao wananchi. Hizo kazi anazipewa, anajipa yeye au tunampa sisi? Na ukiona anazingua, haeleweki, andikie mamlaka zako, wamtoe mpe mtu mwingine. Alafu bahati tota bad enough. Hela zote mmeshampa.
bado karibu milioni 100.
Ukipita mitaro hiyo yote tumepita hii.
Yeah.
Hela za mitaro yote mmempa. Sasa ukiuliza mmempa kwa utaratibu gani? Ni nani au mnampa mnagawana? Sasa kwa nini alipo? Nani anaidhinisha hiyo certificate? Sio analipa kwa kazi.
Ndio.
Kwa kipande, mitaro kwa kipande fulani, mna raise certificate, mnaithibitisha analipwa. Sasa why amelipwa mitaro yote na mtaro hamna uliojengwa?
Labda niseme kwamba kwa niaba ya serikali nataka nitoe maelekezo kwa watumishi wote katika wilaya ya Misungwi. Watafute hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa wakati anafungua Bunge Aprili mwaka 2021. Yako maelekezo mle alitoa kuhusu watumishi wa umma kwamba anahitaji kuona utumishi ambao unakwenda, utumishi wenye weledi na wenye tija kwa wananchi. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba sisi ambao tunasimamia utumishi wa umma katika wilaya hii hatutoruhusu mtumishi ambaye anashindwa kutekeleza majukumu yake kwa uzembe tu. Tumekagua barabara hii, tunaona asilimia kubwa ni uzembe tu. Tunamuuliza meneja wa TARURA hapa, anatoa maelezo ambayo hayaeleweki. Tunamuuliza nani anafika site kukagua hali inayoendelea hapa, hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu fedha anazozitafuta Daktari Samia Suluhu Hassan kuzileta kwa ajili ya kusaidia wananchi zikachezewa. Na kama wanadhani tunatania kwenye hilo, basi wajaribu waone. Sikio halijawahi kuzidi kichwa. Tutamshughulikia mmoja baada ya mwingine, tutatoa ushauri kwa mamlaka husika kuwachukulia hatua watumishi wote ambao wanataka kuchezea fedha za serikali, lakini pia watimize wajibu wao.
Taswira ya ujenzi wa madaraja na baadaye kuonekana kutitia ni hali ya kuogofya haswa kwa wakazi wanaoishi maeneo ya Nyashishi, Fela, Mwabebea na Shibela, huku wakibaki katika sintofahamu baada ya kutokamilika kwa mradi huo kama mkataba unavyoeleza.
Saidi Mduki. Kwetu tuko toka Mwabea kuna msikiti, mimi ni imamu wa msikiti huo.
Jambo kubwa ambalo napenda niliseme ni wanapoaminiwa, kwa mfano au wakandarasi wanapoaminiwa wakapewa ridhaa na serikali ya kufanya kazi, wafanye kazi kwa moyo mmoja, wasione kwamba tumepata tu sehemu pa kuchukua pesa. Katika mafundisho ya dini ya Kiislamu, Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema mwenye kutoa rushwa na kupokea rushwa wote wana hukumu ya kwenda motoni. Sasa tuangalie, ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu aliyotakasika amelikemea jambo hili. Kwa hiyo tukiaminiwa, tunatumia rasilimali ya wananchi, ya serikali pamoja na wananchi, tuitumie vizuri, tufanye kazi kwa ufanisi. Tusiangalie kwa mfano labda maelekezo ya kitaalamu yameelekezwa nondo zitumike labda milimita 16 kwa mfano, zitumike zile zile, sio maadamu wananchi wanaonekana hawafahamu chochote, basi atuwawekee tu hata milimita 8 wakati panahitajika milimita labda 16. Twende katika jinsi ambavyo tulivyosomea. Nafikiri hawa wakandarasi wamesomea, ni watu ambao wana elimu. Sasa elimu wanasababisha hata wale ambao waliowafundisha, waliowapa elimu hiyo kuonekana kwamba labda walikuwa wanapita ile elimu ya pembeni pembeni. Kwa hiyo mimi nawasa sana wamuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameelekeza kila sehemu, Mwenyezi Mungu yupo amejikita kila sehemu. Ametoa maelekezo yake kama nilivyonukuu kwamba mpokea rushwa na mtoa rushwa wote hukumu yake watahukumiwa kwenda moto.
Kusuasua kwa ujenzi wa barabara hii, wakazi wanaoishi katika maeneo hayo wako hatarini katika kufanya shughuli mbalimbali, kwani hakuna awezaye kupinga kuwa barabara huchangia pakubwa katika maendeleo ya nchi. Raia wa sehemu kulikojengwa barabara hupata urahisi katika utekelezaji wa shughuli zao. Mathalan, mfanyabiashara anayetaka kusafirisha mizigo au bidhaa zake hurahisishiwa na raia hunufaika kwa kununua kwa bei nafuu. Vile vile umuhimu wa barabara unakuja kuonekana wakati ambapo kwenye kijiji fulani kunatokea mgonjwa mahututi, inakuwa rahisi kumpeleka haraka hospitalini. Isitoshe, watawala hawawezi kukagua kwa urahisi usalama katika kijiji ambapo hakuna barabara. Itawabidi wasafiri kwa miguu huku wakitumia muda mrefu ili kufikia raia wa maeneo husika. Niliyokuletea taarifa hii ni mimi Asha Mhina, na hii ni News Update Media.